Babu sujudi sahwi, mlango unaoeleza sijida ya kusahau. Sujudu as-sahwi, sijida ya kusahau. Na sijidatu sahwi inaletwa kwa moja katika mambo matatu yashikwe. Sijidatu sahwi italetwa ima mtu akizidisha katika swala. Swala ni ya rakaa 4 ukaleta rakaa 5, lazima ulete sijidatu sahwi. Sawa? Ukizidisha kitu katika swala. Kitu cha pili, kupunguza. Ukapunguza kitu. Ima kuna kitu ulitakiwa kukifanya hujakifanya, hii itakusababisha ulete sijidatu sahwi. Sawa? Jambo la tatu, shaka. Ukiwa na shaka, nilisujudu sikusujudu, nilisoma Fatiha sikusoma Fatiha, nilirukuu sijarukuu, shaka hiyo utaleta sijidatu sahwi. Hivi ndio vitu vitatu vinavyopelekea kuleta sijidatu sahwi katika swala. Na sababu ya kuletwa sijidatu sahwi, sababu yake ni moja, hizo zingine Allah anajua zaidi, ni kuziba, yani lile pengo ambalo limetokea. Jabran linuksani, ni kuziba ule ufa. Hiyo ndio nini sababu ya sijidatu sahwi. Ziko nyingine, kuna wengine wanasema kwamba pia ni kumkasirisha shetani, kwa sababu shetani ndiye anayekusababisha mpaka ukasahau. Ukiingia katika swala unaanza kusafiri, hapa nipo Mweza, hapa sijui nipo wapi, hapa nipo Korogwe, hapa nipo Ubungo. Sasa hapa nateremka, nachukua mabegi. Hii bwana, hii ni shetani tu ndiye anayesababisha hivi. Ukianza kuswali unakumbuka wanaokudai, unaowadai.
Kumbuka madeni yako.
Ndio tunayakumbuka. Yaani kila kitu, yani kama kuna kitu umesahau nje uswali, wallahi unakumbuka. Kwa hiyo Sheikh asema sababu ya sijda tusawi nini? Kuziba mapungufu ambayo yamejitokeza au kumtokeza nani? Shetani. Kwa sababu shetani yeye ile swala yako anapoitia dosari manake inapungua uzito. Kwa hiyo unapoleta ile sijda tusawi manake unaziba ule ufa. Kwa hiyo unakuwa unamkasirisha shetani, yeye hapendi. Naam. Hadithi ya kwanza, an Muhammad ibn Sirin an Abi Huraira qala, asema salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituswalisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam ihda salatail ashiyi, moja ya swala za jioni. Swala za jioni nzipi? Ndio swala za jioni. Hivyo ukimwambia mtu shehe leo tukutane jioni, maana yake saa 2 la asiri. Hapa anakusudia la asiri au adhuhuri. Hapa yaani kwa hapa anakusudia alasiri au adhuhuri. Sawa? Kwa hapa kwenye kitabu swalata ila ashi, swala za jioni, hapa anakusudia swala ya dhuhuri au alasiri, hakusudii magharibi wala isha. Qala Ibn Sirin, Ibn Sirin asema wasammaha Abu Huraira, na aliitaja hiyo swala Abu Huraira, na swala yenyewe ilikuwa ni salatul asri. Walakin nasitu ana, lakini mimi nimesahau. Walakin nasitu ana, lakini mimi nimesahau. Qala, asema fasalla bina rak'atayn, akatuswalisha sisi mtume rakaa mbili. Nani anasema hivyo? Abu Huraira. Ibn Sirin huyo ni tabi bwana.
Yeye hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asema fasalla bina rak'ataini, akatuswalisha Mtume rakaa mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Faqama, akasimama. Ila khashabatin, katika nini? Kigogo. Ila khashabatin, katika kigogo. Ma'rudhatin fil masjid, ambacho kilikuwa kimewekwa nje ya msikiti. Kama Mtume akasimama ila khashaba, akaelekea kijigogo hicho maarudha ambacho kilikuwa kimewekwa fil masjid, katika eneo la msikiti, yani nje. Fataka alaiha, Mtume alipofika pale akajiegemeza kidogo. Kaannahu ghadban, kana kwamba amekasirika. Fattakaa alaiha, akajiegemeza. Kaannahu ghadban, kana kwamba amekasirika. Wa wadaa yadahu al-yumna, akaweka mkono wake wa kulia, ala al-yusra, juu ya mkono wa kushoto. Yani akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono kushoto. Washabaka, na akaingiza baina aswabihi, vidole vyake, yani akaviingiza vidole vyake, vidole kwa vidole, akaviingiza vya mkono wa kulia katika mkono wa kushoto hivi, kwa sababu mkono wa kulia ulikuwa juu ya mkono wa kushoto, kwa hiyo vidole vile akavivalisha. Wa kharajat saraanu, wakatoka wale waliokuwa na haraka. Saraanu ni wale waliokuwa na haraka, wenye biashara zao, wenye maduka, ndio wanaitwa saraanu hao, hawana askari wala nini hao. Min abwabi almasjidi, katika milango ya nini? Ya msikiti. Faqalu, wakasema, akusirati swala, swala imepunguzwa. Akusirati swala, swala imefanya nini? Punguzwa. Leo Mtume ameswali rakaa mbili alasiri, leo swala imepunguzwa. Akusirati swala, hivi imepunguzwa swala, mbona leo tumeswali rakaa mbili leo? Wa fil qaumi, lakini katika watu waliokuwepo pale, Abu Bakari wa Umar, Abu Bakar na Umar walikuwepo. Fahaba an yukallimahu, wakaogopa kwenda kumzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar na nani? Na Umar. Fahaba, wakaogopa an yukallimahu, kumzungumzisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana mmekaa kama wazee vile. Wazee wenye miaka 60 wafanyeje? Wakija wakiona vijana wamechoka. Hivi baada ya miaka 10 itakuwaje? Wataweza kutembea kweli hao? Haya. Naam, fahaba an yukallima, kwa hiyo wakaogopa kumzungumzisha. Wa fil qaumi, katika wale watu waliokuwepo pale, rajulun, kulikuwa na mtu mmoja, fi yadaihi, katika mikono yake, tulun, kuna urefu. Nyosha tu katika mikono yako, wewe si nyosha tu katika mikono yake kuna nini? Kuna urefu, yani mikono yake kidogo ilikuwa ni mirefu sana jamaa. Yuqalu lahu, anaitwa Dhulyadaini, anaitwa Dhulyadaini, maana yake mwenye mikono mirefu. Mikono iko chini kabisa hivi, akikuzaba kibao huyo ujisikilizie kidogo.
Na kuna vile vibao vile vya hivi afu na vya hivi. Bwana bora upigwe cha hivi sio cha hivi. Maana hiki mpaka mate utatema. Naam. Faqala ya Rasulullah. Sasa yule bwana ambaye anaitwa Dhulyadaini akaenda kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, ana sita hivyo umesahau? Am kusirati salatu, au swali imepunguzwa? Maana tumeswali rakaa mbili hapa. Ana sita, ili umesahau? Am kusirati salatu, au swala ndio imepunguzwa? Faqala, Mtume akasema, lam ansa wala tuksar, sijasahau wala haijapunguzwa. Mtume asema lam ansa wala tuksar, sijasahau wala haijapunguzwa. Sasa hii ina maana gani? Mtume ameswali rakaa mbili swala ya alasiri. Masahaba wote wanayakini kwamba Mtume ameswali rakaa mbili. Wanamuuliza Mtume asema sijasahau wala sijapunguza. Hii inatuonyesha kwamba muda mwingine mtu anaruhusiwa kutumia yakini aliyokuwa nayo kwa muda huo, sio kwamba kila kitu ukiambia tu sawa. Muda mwingine tumia nini yakini uliyokuwa nayo kwanza, yani tumie kwamba asili, bakia katika asili kwamba jambo nimelifanya katika uhalisia wake, mpaka uje ushahidi wa wazi kwamba kweli umefanya jambo fulani. Kwa hiyo Mtume alikuwa anajengea yakini yake kwamba siku zote anaswali raka nne. Fakala, kisha Mtume akasema, akama yakulu Dhulyadaini, ni kama asemavyo Dhulyadaini? Qalu naam, akasema ndiyo. Akama yakulu, hivi kama anavyosema Dhulyadaini? Qalu naam. Na hapa pia tunapata faida kwamba inajuzu kumuita mtu kumtania kutokana vile alivyo, ikiwa mwenyewe ataridhika. Mtu kama ni mfupi kamuita andunje, andunje maana yake ni mtu mfupi, lakini kama ataridhika, kama haridhiki basi mwache kama alivyo, sawa, mwache kama alivyo. Sio tumekatazwa, kwa sababu huyu bwana alikuwa ni mrefu, mikono yake ilikuwa mirefu na alikuwa anaitwa Dhulyadaini. Yeye mwenyewe alikuwa anapenda hivyo. Ni tofauti na hivyo, tulikuwa ni makosa. Qalu na'am. Na mahallu shahidi ni Mtume aliposema akama yaqulu Dhulyadaini, ni kama anavyosema huyu Dhulyadaini. Qalu, na akasema ndio. Fataqaddama, Mtume akatangulia, fasalla ma taraka, akaswali kile alichokiacha. Maana akamaliza raka ngapi? Raka mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Thumma kabbara, kisha akapiga nini? Takbira. Wasajada mithla sujudihi, akasujudu mfano wa sijida yake, yani mfano wa sijida zile anazosujudu kila siku. Akarudi Mtume, fasalla ma taraka, akaswali kile alichokiacha raka mbili. Thumma sallama, kisha akatoa nini? Salamu. Hapa bado hajaswali sijida mbili za kusahau, akaswali raka mbili. Baada ya hapo akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, thumma kabbara, akapiga takbira. Wasajada, akaenda kusujudu. Mithla sujudihi, mfano wa sijida yake aliyosujudu katika swala, sawa, akaenda kusujudu. Au atwala, au hii ilikuwa ni ndefu kidogo. Thumma rafa rasahu, kisha akanyanyua kichwa chake, fakabbara, akapiga takbira. Thumma kabbara, kisha akapiga takbira kwa mara nyingine. Wasajada, akasujudu. Mithla sujudihi, mfano wa sijida yake, au atwala, au ikawa ndefu. Thumma rafa'a rasahu, kisha akanyanyua kichwa chake, wakabbara, akapiga takbira. Farubama, huenda Saaluhu, walimuuliza, yani Abu Huraira si alikuwa anasimulia. Muhammad bin Sirin asema farubama, huenda waliomsikia nani? Abu Huraira walimuuliza, thumma sallama, je, mtume alitoa salamu baada ya hizo sijida mbili kusujudu? Qala Muhammad ibn Sirin asema fanubbitu, mimi nimepewa habari anna Imran ibn Husayn, kwamba Imran ibn Husayn, nimepewa habari kuwa Imran ibn Husayn qala, amesema thumma sallama, kisha mtume akatoa salamu. Na sijidatu sahwi hazina tashahudi, na ukisujudu imekuja kwenye kitabu Fathul Muin kuwa katika mlango wa sijidatu sahwi, sujudu sahwi, kuwa ikiwa utasujudu cha kusema pale utasema subhanalladhi la yashu. Katika sijidatu sahwi unaposujudu adhkari yake subhanalladhi la yashu, la yashu, ye sin he na wau mwisho, la yashu, ametakasika yule ambaye hasahau. Hii ndio adhkari ya kuisoma katika nini? Sijidatu sahwi, zile sijida mbili. Subhanalladhi la yashu, subhanalladhi la yashu, la ya ya sin, la yas yas he yashu, na wau mwisho, yashu, saha yashu. Sawa. Hiyo ndio adhkari au dua ya kusoma katika sijidatu asawi. Moja ya faida ya hadithi hii ni kuwa mtume anaweza kusahau sallallahu alaihi wasallam. Maana tukisema haya wala hatumkosei adabu mtume. Allah subhanahu wa ta'ala mwambia mtume wake sanuqri'uka fala tansa, tuna uwezo wa kukusomesha na usisahau. Maana uwezekano wa mtume kusahau anao, lakini kuna hadithi mtume alisema innama ana basharun ansa kama tansauna, mimi nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau mnikumbushe. Haya maneno tukiyasema hivi kwa ndugu zetu wa Maulidi wanaona kama tunamkosea adabu mtume, wakati mtume mwenyewe ndo anasema hivi. Sasa hii ni ghuluu, kuchupa mipaka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye sifa hiyo. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye hasahau, yeye hasahau, ama sisi tunasahau. Na pia moja ya faida, ikiwa itatokea umesahau kitu katika swala, ikiwa ni nguzo, mfano umeswali swala ya rakaa nne, ukaswali rakaa tatu, umetoa salamu katika rakaa tatu, ukatoka nje ya msikiti, wakati upiga piga stori hapo ukaona, ukakumbuka, niliswali rakaa tatu. Ikiwa muda haujawa mrefu hapa, unatakiwa uje kutimiza ile rakaa moja. Umeswali swala ya dhuhuri ukaswali rakaa tatu, Ukaacha moja, unakuja kukumbuka saa 9 au saa 8, unarudi msikitini, unaanza upya kuswali kwa sababu muda umekuwa mrefu. Ama ikiwa muda ni mfupi kama hivi kwa Mtume sallam, kwamba ametoka amekumbushwa amerudi akaswali, haina neno. Ila wanachuoni akasema ikiwa muda utakuwa mrefu, basi yastaanifu, unaanza mwanzo kabisa swala yako. Wa an Abdullah ibn Buhaina wa kana min ashabi nabii, alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam salla bihim adh-dhuhra, aliwasalisha dhuhuri, aliwasalisha dhuhuri. Faqama, Mtume akasimama, fi rak'ataini al-ulayayn, katika rakaa mbili za mwanzo, walam yajlis, wala hakukaa. Hakukaa kwenye nini? Kwenye tashahud. Rakaa mbili za mwanzo Mtume akasimama. Faqama an-nasu ma'ahu, watu akasimama naye. Hatta idha qada salata, mpaka alipomaliza nini? Swala. Wantadhara an-nasu, wakasubiria watu, taslimahu, atoe salamu. Watu wako tashahudi ya mwisho wakasubiria Mtume atoe salamu. Kabbara, akapiga takbira. Wa huwa jalisun, akiwa amekaa. Kabla hajatoa salamu Mtume akapiga takbira akiwa amekaa. Fasajada sajidataini, akasujudu sijida mbili, kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Kwa hiyo ikiwa umeacha tashahud ile ndogo kabla hujasimama wima, unaruhusiwa kurudi. Kama ushasimama wima hauruhusiwi kurudi. Ukirudi kwa kusudi hakuna swala. Sawa? Ukirudi kwa nini? Kwa kusudi, kwamba sasa unajua kwamba hapa mimi siruhusiwi kurudi, ukaamua kurudi, swala imebatilika. Kwa nini? Kwa sababu kusimama ni nguzo na ile tashahudi ni sunna. Kwa hiyo huwezi ukaacha nguzo kwa ajili ya kutekeleza nini? Sunna. Maadamu ushafika kwenye nguzo, ushasimama, endelea na nguzo. Ama ikiwa bado hujasimama wima, unaruhusiwa kurudi katika ile tashahudi na kuisoma. Alafu mwishoni hakuna nini? Sijda sahwi. Mwishoni hakuna sijda sahwi. Ama ikiwa ushasimama utaendelea, lakini mwishoni utaleta sijda sahwi. Haya ni mambo muhimu sana yanajitokeza katika swala. Mfano mwingine, imamu amesujudu sijida moja, Allahu akbar, Allahu akbar, kasimama mpaka juu, kaacha sijida hii moja. Ikiwa ashasimama juu, akikumbuka pale anatakiwa kurudi, kwa sababu sijida aliyoiacha pia ni nini? Ni nguzo. Kwa hiyo itabidi aache nguzo akatekeleze nini? Nguzo. Ikiwa ameshaanza kusoma kisomo, kisomo nacho ni nguzo. Kwa hiyo pale pana nguzo ya kwanza ya kusimama, pana nguzo ya pili ya kisomo. Hawezi akavunja nguzo mbili zote aende kutekeleza nguzo hii moja. Kwa hiyo muda huo ataendeleza swala yake, ila hii rakaa hii inakuwa imekufa. Hii rakaa inakuwa, tujalie ni rakaa ya tatu, au tujalie ni rakaa ya tatu. Sijida ya kwanza umesimama wa mpaka juu, tufanye ni rakaa ngapi? Ya pili au rakaa ya nne. Umesimama moja kwa moja mpaka rakaa ya nne, ukaanza kusoma kisomo, ukakumbuka kwamba nimeacha nini? Nimeacha sijida moja. Nini unatakiwa kufanya? Endelea. Kwa hiyo pale utaendelea kuswali, manake Utasoma kisomo chako, utamaliza, utakwenda kurukuu. Ukienda kurukuu utarudi tena, maanake utaongeza rakaa ngapi? Rakaa ya tano, kwa sababu hii rakaa ya nne haikutimia. Haikutimia kwa nini? Kwa sababu uliacha sijida moja. Na nilizungumza juzi kwamba utofauti wa nguzo na nini na wajibu ni kwamba wajibu ukiacha unaweza ukaiziba kwa nini? Kwa sijida tusahwi. Lakini nguzo ukiacha lazima uilete. Usipoileta ile rakaa inakuwa imekufa. Rakaa ile inakuwa imekufa, unaleta rakaa nyingine mpya. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yapo katika swala. Mlango unaofuata ni malizia huu mlango, babu almururi baina yaday almusalli, mlango unaoeleza almururi, kupita baina yaday almusalli, mbele ya yule mwenye kuswali, kupita mbele ya yule mwenye kuswali. An Abi Juhaim ibn Simmah al-Ansari radiyallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law ya'lamu al-maru, lau angetambua yule mwenye kupita, baina yadai al-musalli, mbele ya nani? Ya yule mwenye kuswali. Madha alayhi, nini kipo juu yake, maanake nini anachokipata, minal ithmi, katika madhambi. Lakana an yaqifa, ingekuwa kusimama. Lakana an yaqifa, ingekuwa kusimama. 40, 40, khairul lahu, khairan lahu, ni bora kwake, min an yamurra, kuliko kupita, baina yadaihi, mbele ya nani? Ya mwenye kuswali. Qala Abu Nadhri, Abu Nadhri asema la adri, sijui. Qala 40 yauma, aliposema ingekuwa bora kwake kusimama 40, sijui kwamba ni maanake kusimama siku 40 au shahara, au kusimama miezi 40 au sana, au kusimama miaka 40. Imekuja katika Sunani Ibn Majah na sahihu ya Ibn Hibban, hadithi ya Abi Huraira asema lakana an yaqifa mi'ata amin khaira, kusimama miaka 100. Kwa hiyo 40 hapa maana yake miaka mingapi? Miaka 40. Kwa sababu kawaida katika usulul fiqh nini musalahul hadith wanasema hadithi ambayo ni mubham inafasiriwa na hadithi ambayo ni mubayyan. Kwa hiyo hadithi hii inaeleza kwamba ikiwa atasimama 40, kusimama 40 ni bora kwake. 40 nini? 40 siku, 40 miezi, 40 miaka. Kwa hiyo kuna riwaya inasema miaka mingapi? 40. Yaani riwaya imekuja kwamba miaka 100, hadithi ya Abu Huraira. Kwa hiyo hadithi hii inabebwa kwamba hata riwaya ile aliyokusudia Mtume kwamba miaka 40, aliposema 40 itakuwa maana yake nini? Ni miaka. Sijui inaeleweka hivyo? Yaani kuna riwaya imekuja nyingine inasema ya Abu Huraira, Mtume amesema kusimama miata amin, miaka mingapi? 100. Riwaya hapa inasema 40, haikutaja mwaka. Sawa? Kwa hiyo hapa 40 itapewa hukumu ya hadithi ile ambayo imeweka wazi kule. Hizo ni moja katika kanuni za musalahul hadithi. Hadithi ikiwa imefungwa halafu kukawa kuna hadithi nyingine ipo wazi, basi hii iliyofungwa itapewa maana ile ambayo ipo wazi. Ndio anasema al-mubahamu yufassiruhu al-mubayyan. Hadithi ambayo imefumbwa fumbwa hivi itafasiriwa na ile ambayo iko wazi. Kwa hiyo kusimama siku ngapi? Siku 40, kuliko kupita mbele ya mtu. Manake madhambi, bora usimame miaka 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali hivi.
Wa an Abi Sa'id al-Khudri qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu akisema, idha salla ahadukum, pindi anaposwali mmoja wenu, ila shay'in, kukielekea kitu, ila shay'in, kukielekea kitu, yasturuhu minan nas, kitu hicho cha msitiri, yani umeka sitra pale mbele. Fa arada ahadun, akataka mtu, an yajtaza, kuvuka. Fa arada ahadun, akataka mtu, an yajtaza, kuvuka, baina yadaihi, mbele yake, sitra iko mbele yako, wewe umesimama hapa, akataka mtu kupita hapa katikati, baina yadaihi, mbele ya huyu mwenye kuswali, falyadfa'ahu, basi amsukume kidogo kidogo, amsukume kidogo kidogo, kidogo kidogo. Fa in aba, akikataa, falyuqatilhu, apigane naye, ampige, nampa kibao. Fa innama huwa shaitan, kwa sababu huyo nani? Na watakiwa upime na upepo, sawa? Sio kila mtu, kila mtu. Haya, tupo hapa shekhe. Fa in aba falyuqatilhu, akikataa pigane naye. Fa innama huwa, ampige, kwa sababu huyo ni shetani, anataka kuivunja swala yako. Na mwanachuoni Ibnu, hapana, yani maelezo ya Sheikh anasema ikiwa yule mtu atapita, si una swali, yule mtu akapita, usimrudishe, kwa sababu kumrudisha anapita kwa mara ya pili, mwache ende zake. Lakini sasa kama utaamua kumrudisha itakuwa ni mchezo tena huo. Kwa hiyo uwe tu makini. Ndio maana inapendekezwa unaposwali ile sitra kidogo uwe karibu nayo hivi. Ukitaka kurukuu unarudi nyuma unarukuu, ukisimama unaisogelea kidogo, ili mtu ajue kwamba hapa anaswali. Wa an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala, asema aqbaltu rakiba, nilikuja rakiban, nikiwa nimepanda, ala himarin, punda. Aqbaltu, nilikuja rakiban, nikiwa nimepanda, ala himarin, juu ya punda, atani ni wa kike, punda wa kike. Wa ana yaumaidhin, na mimi kipindi hicho, qad nahaztu lihtilam, nimekaribia kubaleghe, nimekaribia kubaleghe. Ibn Abbas huyo asema wa ana yaumaidhin, na mimi kipindi hicho, qad nahaztu lihtilama, nimekaribia nini? Kubaleghe. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusalli binnasi, anawaswalisha watu, biminan, katika eneo la Mina. Mina ni pale Makka pale, katika maeneo ambayo watu wanafanya ibada, Mina. Yusalli binnasi, Mtume anawaswalisha watu, biminan, katika eneo la Mina, ila ghairi jidari, bila ya kuwepo kwa ukuta, bila ya kuwepo kwa ukuta. Hapa kuna maelezo kwamba yawezekana kuwa Mtume alikuwa anawaswalisha, sitira ilikuwa sio nini? Sio ukuta, ila sitira ilikuwepo. Au wengine wasema ila ghairi jidari, kwa maana Mtume alikuwa anaswali na sehemu hiyo ilikuwa hakuna sitira yoyote ile. Famarartu, nikapita, baina yadai baadhi safi, mbele ya baadhi ya safu. Famarartu, nikapita, baina yadai baadhi safi, mbele ya baadhi ya safu.
Anapita na punda wake kwa amempanda, anapita na punda katikati ya safu. Fanazaltu, nikateremka. Wa arsaltu al-atana, nikamwachia yule punda, tartau, akiwa anakula majani mwenyewe. Wa arsaltu al-atana, nikamwachia yule punda, tartau, akiwa anakula majani. Wa dakhaltu fi safi, nikaingia katika safu na yeye akaenda kujiunga katika safu. Falam yunkir dhalika alayya, hakulipinga hilo kwangu ahadun yoyote. Falam yunkir alayya, falam yunkir dhalika, hakulipinga hilo alayya kwangu mimi ahadun yoyote. Yani kitendo cha Ibn Abbas kupita na punda katika baadhi ya safu, Mtume hakumpinga wala maswahaba hawakumpinga. Hii inaonyesha kwamba maamuma sitra yake ni sitra ya nani? Ya imamu wake. Kwa hiyo unaruhusiwa kupita mbele ya wale wanaoswali, sio kwa nani? Sio kwa imamu, ikiwa kuna haja. Sio kwamba sasa njia iko huko mtu apita tu kwa makusudi tu kwa sababu ameambiwa inafaa. Iwe kuna dharura kwamba huwezi kupita ila kufanya hivyo, basi fanya, wala hakuna tatizo. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema Bibi Aisha, kuntu anamu, nilikuwa ninalala, baina yadai rasulillahi, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa analala mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume anaswali, godoro ili hapa mbele, Bibi Aisha amelala hapa. Warijilaya, miguu yangu, fi qiblatihi, ipo katika kibla cha Mtume, kule alikoelekea ndio kuna miguu. Fa idha sajada, Mtume akisujudu, ghamazani, anamgusa kidogo hivi, ananigusa. Faqabadtu rijlaya, ninaikunja miguu. Kwa hiyo Mtume akisujudu anamgusa, anakunja miguu Bibi Aisha. Fa idha qama, Mtume akisimama, basattuhuma, naikunjua. Fa idha qama, akisimama, basattuhuma, naikunjua nini? Miguu. Walbuyutu yaumaidhin, na majumba kipindi hicho, laisa fiha masabihu, hakuna ndani yake nini? Mataa. Walbuyutu yaumaidhin, na majumba kipindi hicho, laisa fiha masabihu, hakuna nini? Kuna mataa. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha ya kwamba, kwa sababu kuna riwaya imekuja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala ya mtu itavunjwa ikiwa mbele yako atapita mwanamke au atapita punda au atapita mbwa mweusi. Ukiwa una swala akapita mbwa mweusi, swala yako imevunjika. Au akapita punda, swala imevunjika. Au akapita mwanamke, swala imevunjika. Bibi Aisha ndio akawaambia hao maswahaba, ja'altumuna kilaba, naona siku hizi mmetufanya kwamba sisi ni mbwa. Kwa nini? Asema nyinyi mnasema kwamba eti mwanamke akipita mbele tu swali imevunjika. Mimi nilikuwa nalala mbele ya Mtume na anaswali, mbona swala ya Mtume ilikuwa haivunjiki? Kwa hiyo hizi hadithi zipo na ni sahihi kwamba Mtume amesema mwanamke akipita mbele basi swala imevunjika. Kwa hiyo wanachuoni wengine wakasema maana yake swala inakuwa na mapungufu kidogo, inakuwa na mapungufu. Lakini pia hadithi hii inaonyesha namna gani Mtume alivyokuwa na maisha ya dhiki, dhiki alhaya, dhiki ya maisha. Yani chumba ni kidogo kiasi ambacho hata Rasulullah akiswali ili asujudu vizuri, mkewe akuje nini? Akuje miguu. Maisha hayo unayaweza shekhe? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo usitake maisha mazuri wakati Mtume mwenyewe alikuwa hana nini?
Pambana na hali yako shekhe, hapo uliposema alhamdulillah, pananitosha.